Yanga kupata pointi 3 ni raha, lakini benchi la wananchi Yanga limepiga magoti kwa waamuzi wa ligi kuu kutumia vyema silaha kuu ya soka, yani filimbi, kwa kuwalinda wachezaji wao, maana mchezo wa kazi kazi umekuwa joto la jiwe kwao. Wanavyokutana na wapinzani, japokuwa wanatafuta pointi 3 kama wao, lakini wanahisi kama kuna nguvu kubwa inatumiwa zaidi. Wao hawajachanganya lugha, wamesema wanakamiwa na timu pinzani.
Wakati tunacheza tumeshaona kama huu mwaka viko vinaonekana timu zote zinataka pointi 3. Wakati tunacheza na mtu kuna watu wanajitoa, afu kuna contact. Wachezaji wetu wengi wameumia juu ya contact. Kuna wenyewe wameumia juu ya marari za kawaida, Juma na malaria, Chico Ushindi na malaria. Hiyo ni kawaida, lakini wengine wameumia katika contact. Na sisi kuna wakati tunaona kama timu zenye tunacheza nazo ni kweli zinatafuta ushindi, zinafanya contact, lakini kuna wakati zinafanya nani ya kupitiliza, kitu chenye inakuwa hasara kwa wachezaji wa kwetu, hata kwa wachezaji wenye tunacheza nao. Kwa hiyo tunataka na watu wenyewe wanasimamia mchezo sana sana wa referee walinde wachezaji. Wasilinde wachezaji wa Yanga tu, hapana. Walinde wachezaji wote wenye wako uwanjani, wenye Yanga na timu zenye tunacheza nazo, hata pia mechi zingine juu kuna wakati unaona vitu unaona kama biko kabisa kwenye limit ya mchezo.
Mwamuzi anaweza kufanya namna akaokoa kile ambacho kingeweza kutokea ambacho ni kibaya. Cedric Kaze na amalizia hapo kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya Geita Gold, mchezo ambao wananchi Yanga wao watakuwa ni wageni na Geita wao wakiwa wenyeji wa mchezo, na utafanyika majira ya saa 10 katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Hautachezwa katika uwanja wa Geita Gold kwa sababu unafahamu mazingira na ukubwa wa mchezo, basi wao hawataweza kuusimamia pale. Ndio maana mchezo unafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.